Muda wake umebaki kidogo. Kwa hiyo anawatumia ninyi kama watendakazi wake kukamilisha ajenda yake. Kataa kuwa agent wa ajenda ya shetani. Kataa. Bwana asifiwe sana. Labda nikuonyeshe mfano utaelewa tu vizuri kwa nini watu hawampingi shetani. Kwa sababu hawatambui uwepo wa shetani. Hawatambui uwepo wa shetani. Ukimwangalia Yuda kwenye Yohana sura ile ya 13. Yohana sura ile ya 13 mstari ule wa 21 mpaka ule wa 27. Yohana sura ya 13 mstari ule wa 21 anasema, naye alipokwisha kusema hayo, Yesu alifadhaika rohoni, akashuhudia akisema, amin amin nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wakatazamana huku wakiona shaka ni nani amtajaye. Na palikuwapo mmoja wa wanafunzi wake ameegama kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda. Basi Simoni Petro akampungia mkono akamwambia, uliza ni nani amtajaye? Basi yeye hali akimwelekea Yesu kifua chake akamwambia, Bwana, ni nani? Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtoelea tonge na kumpa. Akatoelea tonge, akalitwaa, akampa Yuda mwana wa Simoni Iskariota. Angalia mstari wa 27. Na baada ya hilo tonge, shetani alimuingia Yuda. Baada ya hilo tonge, shetani alimuingia. Kwa sababu shetani alikuwa nje ya Yuda, lakini ikafika wakati akaingia ndani ya Yuda. Na alipoingia ndani ya Yuda, Yuda akabebeshwa ajenda ya kumwangamiza Yesu Kristo. Akaibeba ajenda kama ya kwake. Kwa hiyo akawa anatafuta nafasi ya kumsaliti Yesu Kristo. Mnaweza mkawa mmeoana vizuri tuna mme wako. Mmeoana vizuri tuna mme wako. Lakini shetani akishamuingia mme wako, anatafuta nafasi ya kutembea na house girl. Anatafuta nafasi ya kutembea na marafiki zako. Anatafuta nafasi ya kuvuruga. Kwa sababu gani? Shetani amekwisha muingia, sio yeye tena. Kwa hiyo ukijua hilo, unajua utapinga ile roho iliyomuingia mmeo, utapinga ile roho iliyomuingia mkeo. Shetani anajua kabisa kwamba wakina mama wameagizwa kuwatii waume zao. Anapowaingia anaweka kiburi, unajua, ili kuvuruga hiyo. Ndio maana anajua hakuna mwanaume anaweza kuvumilia kudharauliwa, kuvumilia kuletewa jeuri. Kwa hiyo anamuingizia mama roho ya kiburi. Akishaingia mle ndani, mama anatafuta namna ya kumharasi mumewe, mama anatafuta namna ya kumdharau mumewe, mama anatafuta namna ya kumkosea adabu. Sio yeye tena, ni nguvu ya shetani ndani yake. Mwanaume asipojua anaweza akampiga huyu mwanamke sana, lakini mwanaume ambaye yuko rohoni atampinga shetani aliyemuingia huyu mama. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Hallelujah. Tunaelewana watu wa Mungu? Tuko pamoja. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Angalia Luka sura 22 mstari wa 3. Anasema shetani akamuingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale tenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Shetani akamuingia Yuda Iskariote, mmoja kati ya wale wanafunzi. Kama shetani alimuingia Yuda, mmoja kati ya wanafunzi wa Yesu, unafikiri shetani atakuogopa wewe? Unafikiri shetani hawezi kukuingia wewe? Unafikiri shetani hawezi kumuingia mumeo? Unafikiri shetani hawezi kumuingia jirani yako? Atamuingia ili apambane na wewe. Ukijua, mimi nakwambia unakaa rohoni. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yes. Labda nikupe mfano mwingine, nataka unielewe zaidi. Usipotambua uwepo wa shetani, huwezi kumpinga mtu. Huwezi kumpinga. Muangalie Petro kwenye Mathayo sura ya 16. Mathayo sura ya 16 na ule mstari wa 21 mpaka mstari wa 23. Yesu anasema namna hii. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Umeona hayo maandiko? Yesu anawaambia, anawafunulia mpango wa baba yake ndani yake kwamba sasa imempasa mwana wa Adam kwenda kupata mateso, kutoa nafsi yake kuwa fidia kwa ajili ya watu wengi. Petro akitumiwa na Ibilisi kutaka kuzuia mpango wa Mungu ndani ya Yesu Kristo, anamwambia hapana Bwana, hayo hayatakupata. Yesu hamuoni Petro, anamuona shetani ndani ya mawazo ya Petro. Maana yake nilikwambia, shetani haji katika umbo kama la kutisha namna hii kwamba ndio anakuja utamuona huyu shetani. Hapana, shetani anakuja katika mfumo wa wazo, shetani anakuja katika mfumo wa maneno, na anaweza kama tulivyoona akapitia, anakuja katika mfumo wa nguvu. Anaweza kupitia kwenye upepo, anaweza kupitia kwenye dhoruba, anaweza kupita kwa mtu unajua, akakupa neno, kumbe lile neno lina uvuvio wa kishetani. Akatoa wazo, kumbe lile wazo limebeba ajenda ya shetani, unajua. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Kwa hiyo shetani alimbebesha Peter ajenda bila yeye kujijua, lakini Yesu akaona akasema, hapana, huyu sio Peter. Maana shetani aliangalia, nitamfikiaje Yesu? Nitampataje Yesu? Akaona kwamba apite kwa mtu wa karibu naye. Mtu wa karibu naye ni nani? Ni Petero. Kwa hiyo akaona aingie kwenye mawazo ya Peter ili aweze kumfikia Yesu Kristo. Kama shetani aliingia kwenye mawazo ya Peter, unafikiri shetani hawezi kuingia kwenye mawazo ya mkeo? Unafikiri shetani hawezi kuingia kwenye mawazo ya mmeo? Akakupa mawazo ukafikiri ni Mungu, kumbe ni Ibilisi ndiyo anaongea. Mimi nakwambia inatupasa kuwa rohoni, unajua, ili tuweze kupima, unajua, haya maneno yana nguvu ya Mungu nyuma yake au yana nguvu ya shetani nyuma yake. Hili wazo lina nguvu ya Mungu nyuma yake au lina nguvu ya shetani nyuma yake. Ukigundua ni shetani, utamwambia rudi nyuma shetani, kwa sababu wewe ni kikwazo. Yesu anamwambia rudi nyuma. Hamuoni Petro, anamuona shetani nyuma ya wazo lile alilokuwa analitoa Petro. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mabinti wengi mabinti zetu wengi wameharibika kwa sababu alikuja mtu akawapa neno la kishetani, wao bila kupima wakalichukua wakifikiri kwamba ndio wanafaidika kwenye maisha yao. Lile neno lilikuwa limebeba ajenda ya kishetani, unajua. Alipolipokea likavuruga usichana wake moja kwa moja, na heshima ya Mungu ikapotea kwenye maisha yake. Kuna watoto wa kiume wengi sana wamepokea maneno kutoka kwa marafiki zao, kumbe Wa kipepo yakawatoa kwenye mapenzi ya Mungu. Leo hii ni wavuta bangi, leo hii ni wavuta madawa ya kulevya, hawako tena kwenye mambo. Kwa nini? Kwa sababu hawakujua namna ya kumpinga Ibilisi. Ibilisi atajifunua, unajua, kwa njia ya maneno, atajifunua, unajua, kwa njia ya wazo. Lazima tujue kukaa vizuri. Sasa wanafunzi wangeweza kumshangaa sana Yesu kwamba wewe Yesu, hapa tunaye Petro, huyo shetani yuko wapi? Unayemwambia rudi nyuma shetani, anasema rudi nyuma shetani. Huyo shetani yuko wapi? Wanafunzi hawamuoni, wanamuona Petro. Lakini Yesu alimuona shetani nyuma ya wazo la Petro, akalipinga, akalipangua, akalipunch. Nataka nikwambie hivi, kama shetani aliweza kupandikiza kitu kwenye mawazo ya Petro, shetani anaweza kupandikiza kitu kwenye mawazo ya mkeo, anaweza kupandikiza kitu kwenye mawazo ya mumeo, anaweza kupandikiza kitu kwenye mawazo ya mchungaji wako, anaweza kupandikiza kitu kwenye mawazo ya wazee wa kanisa wako, wakakuletea ukafikiri kwamba ni ajenda ya kimungu, kumbe ni ajenda ya kishetani. Mungu atusaidie, atupe neema, unajua, maana pressure imekuwa kubwa, na ndio maana Yesu alikwenda siku 40, unajua, mbele za baba yake akifunga, kwa sababu alijua hawezi kuhimili pressure zile isipokuwa ametafuta nguvu ya baba yake. Na ndio maana tuna siku 7 za maombi ya kufunga, kwa sababu ya kuhimili pressure za kishetani kwenye mawazo yetu, kwenye mioyo yetu, kwenye maisha yetu. Hizo pressure huwezi kuhimili kama huna nguvu ya Mungu ndani yako. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Ndio maana wito wangu kwa kila Mkristo wa kanisa hili, sio kwamba unajitesa na njaa, hapana, unatafuta nguvu ya rohoni, maana pressure ya ibilisi kusukuma mambo yake imekuwa kubwa sana, hata kubebesha ajenda ambayo sio ya kwako, na utaibeba hiyo ajenda, utavuruga ndoa yako, utaibeba hiyo ajenda, utavuruga taifa lako, utaibeba hiyo ajenda, utavuruga huduma. Kataa, lakini huwezi kukataa kama huna nguvu za Mungu ndani yako. Bwana asifiwe. Ni siku 7 za ukweli mahali hapa tunapomwambia Bwana, sisi wenyewe hatuwezi kumpinga shetani, lakini tumejitesa na njaa, tukiomba utupe nguvu za rohoni, ili zikija mawazo maovu tuweze kuchuja na kuelewa kwamba hapa Mungu hayupo, hii ni ajenda ya kishetani. Unaipangua, unaiangusha, unaiteketeza katika jina la Yesu Kristo. Glory be to God. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza usiwe na shida na mume wako, unaweza usigombane na mke wako, unaweza usigombane na jirani yako, kwa sababu unatambua ni nani aliyepita kwenye kichwa chake, ni nani aliyepita kwenye mawazo yake, ni nani aliyopita kwenye moyo wake. Ndio maana somo letu linasema mtiini Mungu, mpingeni shetani. Mkikosa kumtii Mungu, mnapoteza uhalali wa kumpinga shetani. Na ndicho shetani anachofanya, unajua, anatugaragaza tumkosee Mungu, unajua, tuwe na uchungu mioyoni mwetu, tuwe na hasira na ghadhabu, ili tupoteze uhalali wa kumpinga kwenye huduma, ili tupoteze uhalali wa kumpinga kwenye ndoa zetu. Ninakwambia usikubali, hata kama umeumizwa namna gani, mwambie Bwana, niko na kutii wewe. Umesema tusiweke uchungu, umesema tusamehe, ili nisipoteze uhalali wangu kumpinga shetani. Glory be to God. Bwana asifiwe. Oh, nasikia nguvu za ajabu. Glory be to God. Nasikia nguvu za ajabu. Ni somo makini hujawahi kuona, na sifundishi hapa ili utoke. Liweke kwenye matendo, liweke kwenye matendo, liweke kwenye matendo, liweke kwenye matendo. Bwana asifiwe sana. Mkeo hana shida yoyote, mumeo hana shida yoyote, jirani yako hana shida yoyote. Yuko mtu aliyembebesha ajenda. Yuko mtu aliyembebesha ajenda. Huyo wewe haumuoni. Kwa sababu haumuoni ndio maana haumpingi. Una kazi ya kugombana na jirani yako, una kazi ya kugombana na mume wako, una kazi ya kugombana na mke wako. Tafuta mtu aliyembebesha ajenda, huyo ndio wa kupambana naye. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Sasa usione ajabu, Ajabu.
Mstari wa 12 mpaka ule kule wa 19 20 kule. Labda nikusomee pale kidogo, itakusaidia kuelewa mambo haya. Ayubu sura ya kwanza mstari ule wa 12 anasema hivi: Bwana akamwambia Shetani. Bwana akamwambia nani? Shetani. Nauliza, Bwana akamwambia nani? Shetani. Tazama, yote aliyonayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana akaenda kwa Ayubu. Amepewa hapo ruhusa, anamwambia yote aliyonayo ni halali yako, ila usimguse yeye mwenyewe. Alafu angalia kinachofuata sasa, mstari wa 13. Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao, mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Angalia, anasema Washeba ndio waliokuja kuwachukua hao punda na ng'ombe na kila kitu, lakini sio Washeba. Washeba wametumika na Ibilisi kwa sababu alisharuhusiwa. Kwa hiyo amekuja amewatumia Washeba kwenda kuchukua wale ngamia na ng'ombe na punda na kila kitu. Lakini kwa jinsi ya nje ukitazama unawaona Washeba, lakini kwa jinsi ya rohoni ni shetani anawatumia Washeba. Kwa hiyo kama ukiwaona Washeba huwezi kumkemea shetani, maana humuoni, hayupo. Hayupo. Lakini kimsingi shetani amepita kwa Washeba. Ukiendelea hapo, wewe soma kwa wakati wako sasa mpaka kule chini utaona namwambia watoto wako walikuwa mahali wamekaa wanafurahi, ukaja upepo mkali, ukaja upepo mkali ukapiga nyumba ikawaangukia, watoto wako wakafa. Lakini swala sio upepo. Ule upepo ulikuwa una nguvu ya kishetani ndani yake. Shetani alikuja katika umbo la upepo, katika umbo la upepo. Kwa hiyo ukianza kukemea upepo, watu wanaweza kukushangaa, lakini mtu wa rohoni anakemea ule upepo, maana anajua kuna nguvu isiyo ya kawaida. Kwa hiyo Ayubu aliteketea mali zake na nini na nini. Shetani hakuonekana hivi. Walionekana Washeba, walionekana sio Wakaldayo, ulionekana moto umeshuka, lakini ni shetani aliyekuwa anajileta kwenye maumbo tofauti tofauti. Shetani ana uwezo wa kutengeneza mpaka radi, kwa taarifa yako. Radi anaweza kutengeneza ikapiga radi, ukafikiri ni radi ya kimungu ya kisayansi, kumbe ni ya kishetani. Kumbe ni ya kishetani. Shetani anaweza kutumia mnyama yoyote au mdudu yoyote akaja kwako ukamuona tu huyu ni mdudu, kumbe kuna kitu. Kwani si mnajua mapaka yanavyotumika kichawi? Mnajua manyoka yanavyotumika kichawi? Ndio maana unapokuwa rohoni katika jina la Yesu unapiga hilo joka kwenye ndoto, unapiga hilo paka kwenye ndoto, unapiga kwa damu ya mwana kondoo, unalikemea. Ukikaa na mtu ambaye hajaokoka atakwambia, bwana huyu si ni paka tu huyu, lakini we iko nguvu nyuma ya huyo paka. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Kwa nini watu hawampingi shetani? Kwa sababu hawamtambui. Shetani anakuja katika maumbo mengi. Anakuja katika umbo kama la radi, unaona hii radi ni ya kawaida tu. Anakuja katika umbo kama la upepo, unaona upepo ni wa kawaida tu. Anakuja katika umbo kama la hasira, unaona hii ni hasira tu kwa sababu nimekosea. Anakuja katika maumbo mengi mengi mengi. Bwana asifiwe sana. Lakini pointi ya pili, kwa nini watu hawampingi shetani? Kwa sababu hawajui kumpinga shetani. Hawajui kumpinga shetani.
Sasa neno pinga kwa mujibu wa kamusi, neno pinga maana yake ni kuzuia kutendeka kwa jambo kwa kutumia maneno au vitendo. Unazuia kutendeka kwa jambo kwa kutumia maneno au vitendo. Unazuia kutendeka kwa jambo kwa kutumia maneno au vitendo. Huyo ndio unapinga, kwa sababu shetani anapokuja kuna jambo anataka kutenda kwenye ndoa yenu, anataka kutenda kwenye huduma yenu, kuna jambo anataka kutenda. Anapita wapi inategemea mwenyewe anapochagua. Akiamua kupita kwa mchungaji, akiamua kupita kwa mama mchungaji, akiamua kupita kwa mzee wa kanisa, akiamua kupita kwa mwana kwaya, akiamua kupita kokote atakakoachiwa nafasi. Kwa hiyo kuna vitu anataka kuvitenda. Kwa hiyo tunapompinga, manake tunazuia kutendeka kwa vitu. Tunapinga kwa maneno au kwa vitendo, kwamba asitende hicho anachotaka kutenda hapa kanisani kwetu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana huwa tunasema tunakupinga kwa jina la Yesu, tunakupinga shetani, tunapinga majini, tunateketeza kwa damu ya Yesu, tunapinga kwa jina la Yesu Kristo. Akiwepo mtu ambaye hajaokoka atatuona sisi ni vichaa. Lakini kwa nini? Kwa sababu tumeshajua kuna kitu ambacho kinataka kutendeka, eh? Kwa hiyo sisi tunakipinga ili kisitendeke, tunakipinga ili kisifanyike. Glory be to God. Lakini usipopinga kitafanyika kwenye ndoa yako. Usipopinga kwa maneno au kwa vitendo, kitafanyika kwenye ndoa yako, kitafanyika kwenye taifa lenu. Ndio maana Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Mtiini Mungu, mpingeni shetani, mpingeni. Hajakimbia, hamjaacha kumpinga. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Hallelujah. Watu wengi hawajui kumpinga shetani kwa kukemea kwa sababu hawajafundishwa. Wanafikiri kukemea ni utaratibu wa dini fulani. Ni utaratibu wa dini fulani. Siku moja nilikuwa nimekwenda mahali, nilikuwa kwenye fellowship, akatokea mchungaji mmoja ambaye haamini kwenye mambo ya wokovu. Akaniambia Bwana asifiwe, amina amina. Nikamwambia naingia zangu kwenye fellowship. Akasema ninyi ndio wale watu washindwa toka, ndio ninyi. Nikamwambia ndio sisi. Yeye haamini katika nini? Katika shindwa toka, mwacha, haamini. Umeona? Lakini Biblia iko wazi kabisa. Inasema kwenye Waefeso sura ya 5 mstari ule wa 11. Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 11 anasema msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee, myakemee. Kwa nini tuyakemee? Nyuma ya kila tendo la giza kuna nguvu ya kishetani. Matendo ya giza: umbea, uchonganishi, uchawi, fitina, chuki, hasira. Kila tendo hilo lisilozaa, nyuma yake kuna nguvu ya kishetani. Anasema muyakemee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo nikamwambia mimi ndio mtu wa design hiyo, ndio maisha yangu, maana ninatambua kwamba lazima nimpinge shetani kwenye ndoa yangu, nimpinge shetani kwenye huduma yangu, nimpinge shetani kwenye maisha yangu, nimpinge shetani kwenye taifa langu, kwa sababu sina ushirika na matendo ya giza. Unajua, sina ushirika na matendo ya giza, ikiwa ni hasira za kipepo, ikiwa unajua ni ghadhabu za kipepo, ikiwa ni uchonganishi, ikiwa ni umbea, ikiwa ni fitina. Oh, mimi sina ushirika na matendo hayo. Kwa hiyo ninayakemea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Glory be to God. Sikemei huyo mtu, nakemea hayo matendo yaliyo ndani ya mtu. Bwana asifiwe. Yesu hakuogopa kumwambia Petro, hakuogopa kwamba Petro ataonaje? Ataona kwamba unaniambia mimi ni shetani. Yesu alisema rudi nyuma shetani. Kama umekubali kubeba ajenda ya shetani, tutamkemea ndani yako. Hata ukikasirika hakuna shida, kwa sababu tunachotaka tunataka upone, maana umetoa nafasi. Biblia inasema wala msimpe Ibilisi nafasi. Nitakufundisha huko mbele unawezaje kutoa nafasi. Unawezaje kutoa nafasi? Unaweza ukatoa nafasi kwenye mawazo yako. Unaweza ukatoa nafasi kwenye kinywa chako. Unaweza ukatoa nafasi kwa matendo yako. Akapata nafasi, akavuruga huduma, akavuruga ndoa, akavuruga maisha, akavuruga usichana wako, akavuruga. Anasema wala msimpe nafasi. Swala la kumpa nafasi ni la kwako na sio la mtu mwingine. Mungu hayupo hapo. Mungu hayupo hapo. Umebebeshwa ajenda na wewe ndio utakayevuruga, wewe ndio utakayekamilisha. Ndio maana Yesu anamwambia Yuda, anamwambia kamilisha ile ajenda uliopewa. Baada ya shetani kumwingia, tumesoma Yesu anamwambia kamilisha hiyo ajenda. Shetani akishakuwa ndani yako anatafuta nafasi ukamilishe ajenda. Kama ni kwenye ndoa, utoke kwenye hiyo ndoa. Kama ni kwenye huduma, uvuruge hiyo huduma. Anatafuta, anakutafutia nafasi ukamilishe ajenda. Kataa. Ndio maana unakuta hata wengine huwa wanatumwa kwenda kwenye ibada kuvuruga ibada. Wakifika Roho Mtakatifu anawabana pale, wanakamatwa, unajua. Wanakamatwa na Roho Mtakatifu, wanakamatwa, unajua. Alafu wanasema yote kwamba nilitumwa nije nivuruge ibada, lakini unajua nilikuta moto, nilikuta malaika wa Bwana, nilikuta nguvu za Mungu, nikashindwa. Unajua kila ninachotaka kufanya nikashindwa. Oh, moto wa Mungu uko mahali hapa. Glory be to God. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa dhidi ya kazi zote za ibilisi kwenye maisha ya watu wa Mungu. Glory be to God. Tutampinga mchana, tutampinga asubuhi, tutampinga jioni, tutampinga usiku kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Shetani akija kanisani haji kuwasaidia kuimba, na kuja kuwasaidia kuimba kwaya, hapana. Akija kwenye ndoa haji kuwaboreshea mapenzi. Biblia iko wazi kabisa, kwenye Yohana sura ya 10 mstari ule wa 10 anasema mwivi haji ila aibe, achinje, aharibu, avuruge, unajua, mpaka ateketeze hiyo huduma ndio anapumzika, mpaka ateketeze hiyo ndoa ndio anapumzika, mpaka akamilishe hiyo ajenda ndio atapumzika. Hajakamilisha hawezi kupumzika. Na sisi tutampinga usiku na mchana mpaka hiyo ajenda imesambaratika in Jesus name. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Hallelujah. Ndio maana nikakwambia kwamba Yesu mwenyewe aliomba kwa siku 40. Aliomba kwa siku 40 kwa sababu alijua pressure imekuwa kubwa sana. Pressure imekuwa kubwa. Na nataka kukwambia tunaishi katika kipindi ambacho nguvu ya uovu inafanya kazi katika viwango vya juu hujawahi kuona. Katika viwango vya juu hujawahi kuona. Viwango vya juu sana. Kiasi kwamba huwezi kutambua kwamba hapa kuna operation ya kishetani, huwezi kutambua. Kwa hiyo lazima tutafute nguvu ya kupambana, nguvu ya kupinga mamlaka zote za giza. Jesus. Uko tayari kuzipinga nguvu za giza kwenye maisha yako? Uko tayari kupinga nguvu za giza kwenye taifa lako? Uko tayari kupinga mamlaka zote za kishetani kwenye nchi yetu? Lazima umtambue, utambue uwepo wa shetani. Lazima ukae rohoni kuzuia pressure za nguvu ya uovu inayoletwa na shetani. Biblia imetuambia anajua kwamba muda wake ni mchache. Kwa hiyo ameongeza speed ya kufanya kazi. Ameongeza speed ya kuvuruga ndoa na maisha ya watu. Mungu aturehemu na kutupa neema ya kuweza kuyafanyia kazi haya. Bwana asifiwe sana. Tutaendelea na somo letu siku ya kesho jioni mahali hapa, usikose. Maana Mungu anakupa skills, anakupa maarifa ya kutengeneza usalama kwenye ndoa yako, usalama kwenye maisha yako, usalama kwenye huduma yako, usalama kwenye Taifa letu. Bwana asifiwe sana. Simama kwa miguu yako.